Wa dini ya Kiislamu wametakiwa kujiepusha na migogoro katika misikiti na kuzitumia nyumba hizo katika kutoa elimu za dini pamoja na kumcha Mwenyezi Mungu. Wito huo umetolewa na Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali wakati wa kufungua msikiti uliojengwa na taasisi ya Al-Naama huko Fuoni Michenzani. Amesema kumekuwa na baadhi ya waumini wa Kiislamu kujiingiza katika migogoro katika misikiti, jambo ambalo hupelekea kutofikia malengo ya kujengwa kwa misikiti hiyo. Ameeleza kuwa ni vyema kuutunza msikiti huo kwa kuendeleza matendo ya kumcha Mwenyezi Mungu sambamba na kushukuru taasisi ya Al-Naama kwa kusimamia kukamilika kwa msikiti huo.
Lakini kubwa ambalo nimezungumza na mimi nisisitize, migogoro katika misikiti ni hatari sana. Na hii mara nyingine katika utafiti wangu inakuja kwamba mtu kapewa jukumu na dhamana ya kusimamia kitu, halafu yule anapuuzia, anakuja mwingine anahodhi ile nafasi. Sasa baada ya kuja mwingine akahodhi ile nafasi, sasa pale ndio inaanza migogoro sasa. Lakini kama mtu aliyokuwa dhamana akaisimamia vizuri dhamana ile, sifikiri kama atakuja mwingine kuja kuingia pahala kama hapo, ikiwa wewe uliokuwa dhamana umeisimamia vizuri. Kwa hivyo angalizo hapa, wale ambao watakuwa wamekuwa dhamana wajitahidi washikamane kutekeleza dhamana zao kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, na si vizuri kwa mwingine yoyote kuja kuingia akaleta mgogoro katika pahala kama hapo. Kwa hivyo vizuri kushikamana na hilo, lakini pia mashirikiano ni jambo la lazima katika jamii.
Akizungumzia swala la sensa, amewaomba Waislamu kushiriki katika zoezi zima la sensa litakalofanyika Agosti 23, kwani kushiriki kuhesabiwa kutasaidia kwa kiasi kikubwa kufikia malengo ya kimaendeleo katika taifa.
Niliyokusudia kuzungumza mazungumzo yote, namalizia jambo dogo sana kwangu mimi, lakini kubwa sana katika nchi yetu. Hili la kuhesabiwa lishazungumzwa sana na watu wote hapa, na mimi nasisitiza hivyo hivyo kwamba hili jambo la kuhesabiwa ni muhimu sana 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 kwetu sote. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia jambo dogo, sisi hapa msikitini hapa tuliokuja, ratiba zote hapa tumefanya hesabu, tumepiga hesabu msikiti utaingia watu wangapi kwa kisia, tumepiga hesabu kama ndio nimesikia hapa nadhifa hapa, idhifa watu hawakuamka tu wakaja, lakini tumepiga hesabu tunataka dhifa kiasi gani, tumepiga hesabu maji tutahitaji kiasi gani. Kwa hivyo mambo haya yote yanakuja hesabu, kuhesabiwa mimi na wewe na mwingine na mwingine. Tutapohesabiwa katika nchi yetu tutajulikana idadi yetu ni wangapi, moja, lakini tutajua ahwali zetu. Huyu yuko katika kiwango cha hali ya juu ya maisha, huyu yuko kwenye kiwango cha hali ya chini ya maisha, huyu yuko kwenye kiwango cha katikati ya maisha. Lakini pia tutajua afya zetu. Kuna mtu ni ana mahitaji maalum, anahitaji kitu fulani. Haya.
Mkurugenzi wa taasisi ya Al-Naama Muhammad Shatir ameziomba taasisi mbalimbali kushirikiana na serikali katika kutoa huduma za kijamii ili lengo la kuwaletea maendeleo wananchi liweze kufanikiwa.
نحن نعمل جاهدين لمساعدة الفقراء والمساكين، أيضا نشارك في موضوع الأضاحي، موضوع الزكوات، موضوع حفر الآبار. بفضل الله خلال الشهرين الماضيين تم حفر حوالي 25 بئر في أماكن مختلفة، ويتعاون معنا طبعا كل الذين يتعاونون معنا ويحفرون معنا ويبنون هذه المساجد من أبناء هذه البلدة الكريمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا وأن يوفقنا. أيضا نقوم لا ننافس الجمعيات الأخرى، بل هناك شراكة بيننا وبين الجمعيات الأخرى، وهذا يعني ما أدعو إليه من هذا المقام. أتمنى أن تتبنى الحكومة.